Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next year M. Jumanne na Jumatano tuko na huduma. Karibu katika neno la Bwana, na ujumbe ambao unaendelea ni kuhusu malaika. Na malaika wa Bwana wako na njia nyingi, na malaika wakati wanakuja kwako, maisha yako inabadilika na unakombolewa na unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo 18 usome mstari wa kwanza, uruke kidogo uende mstari wa 6, alafu uende mstari wa 15.
Mwenyezi Mungu alimtokea Abrahamu penye mialoni ya Mamre. Abrahamu alikuwa ameketi penye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana. Mstari wa 6.
Ukisikia joto ni wakati wa mashida iko mingi, unatokea mahali unaanza kulilia. Ni wakati ametoka pale analilia pale. Hakuna mtu ya kumshika mkono, hakuna mtu wa kusimama na yeye. Akatokea pale, malaika akamtokea. Amen. Malaika alipomtokea, 5 soma 6.
6. Abrahamu
Ibrahimu akarudi haraka. Walipoongea na malaika, Ibrahimu akarudi haraka kufanya nini? Soma.
akarudi haraka hemani akamwambia Sara, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, ukande uoke mikate.
Tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, ukande, utengeneze mikate.
Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe,
Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe,
akachagua ndama moja mzuri na mnono,
akachagua ndama moja mzuri sana na mnono, si vile, si hii ndio ilibaki kwa sukuma, sio hiyo ndama mnono sana mzuri sana.
akamkabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika.
Akakabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika.
Alafu Abrahamu akachukua siagi,
Alafu Abrahamu akachukua siagi. Wewe siagi, unasikia siagi? Siagi sio jemu. Siagi ni ile tumafuta mzuri, Ile inakulagwa na matajiri, inakulagwa na matajiri. Siagi, sia akatengeneza. Alafu maziwa
maziwa na ile nyama iliyotayarishwa,
na ile nyama iliyotayarishwa
akawaandalia wageni hao chakula, naye akasimama karibu nao
akawaandalia wageni wale wakule chakula, naye akasimama karibu nao kuwahudumia.
kuwahudumia walipokuwa wakila chini ya mti.
Walipokuwa wanakula chini ya mti,
Wale wageni wakamuuliza, mkeo Sara yuko wapi?
wale wageni wakamuuliza, mkewe Sara ako wapi?
Abrahamu akajibu, yumo hemani.
Abrahamu akajibu, ako hemani.
Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu.
Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia. Sikia, na walikuwa watatu, mmoja ndio ameongea, na mtaona mmoja ndio amefanya nini?
Ameongea
Kwa sababu kila mtu ako na malaika wake. Mnaweza tuma wengi, lakini mmoja ndio wa mmoja akasema nitakurudia wakati kama huu.
wangu. Hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume.
Hakika wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Wakati wameshiba, wakati wamekula mikate, wakati wamekula nyama, wakati wamekula siagi, moja akaamka akamwambia, wewe mkeo ako wapi? Ako kule kwa hema. Wakati kama huu nitamkujia, atakuwa na mtoto. Wakati malaika wako amefurahi, unabii inatoka. Miujiza inatoka, baraka inakuja. Kwa nini? Wacha nikuulize, miaka yote hakuwa anapata mtoto. Miaka, na ndio nakwambiaga kuna kitu Mungu anaongea. Wakati Roho wa Mungu au malaika wa Mungu ameongea, lazima jambo itafanyika. Miaka ingine yote hakuna malaika alimtembelea. Wakati malaika alikuja ndio alitoa ujumbe. Wakati walishiba wakatoa unabii. Akasema, si walikuja pale hata wakaanza kuongea maneno maneno. Ibrahim akakalia, akajua si watu wa kawaida, akakimbia, akaambia mkewe, utoa unga, pika chapati. Akakimbia kwa ng'ombe, akatoa ile damu mzuri, ikashijwa na siagi akaletwa pale. Wakati wanakula, akaenda hapo karibu nao kwa mti, anaanza kwa safu. Yeye ndiye alikuwa na safu. Anaambia watumishi, kuleni, kuleni nyama. Wacha nikukatie nyama. Anamkakatia, anampatia, anakata ingine anampatia. Hataki hata mifupa, ashinde akishika mifupa anamkatia. Mmoja akajitokeza akamwambia, baba, mkeo yuko wapi? Alikuwa anajua ako wapi. Hata hakuuliza mkeo kama ako na mtoto. Mwaka ujao kama haitakuja, mkeo atakuwa na mtoto. Si ati Mungu ajuage kile unataka. He knows. Ambia mwenzako he knows. Anajua. Soma mstari 15, Pastor Mathenge.
15. Lakini Sara akiwa na hofu akakana akisema, sikucheka.
Akakana Akisema sikucheka.
Mwenyezi Mungu akamwambia, sivyo, kucheka ulicheka.
Mwenyezi Mungu akamwambia sivyo, kucheka ulisheka. Ni malaika amemwambia ule. Unasikia sasa ni Mwenyezi Mungu anamwambia, lakini ujue si mwenye, ni malaika Gabrieli. Ni kama hata wakati wanaongea hawasemi malaika, wanamuita Mungu, kwa sababu Gabrieli ni kama Mungu.
Mungu. Mungu.
Akamwambia, nasikia hapa Biblia inasema Mungu akamwambia, lakini malaika anaongea, akamwambia kusheka ulisheka.
Ndipo wale watu wakaondoka, wakafika mahali walipoweza kuona mji wa Sodoma.
Ehe.
Naye
Sikia sasa hapa wameshiba. Wakati walisindikishwa na Ibrahimu, sitaki kusoma yote, walisindikishwa. Ibrahimu akawauliza mnaenda wapi? Mnaenda?
wapi?
Wakamwambia hapana, wanataka kujua kwa nini. Lakini wakaulizana, Mungu akawaambia malaika, ni mzuri. Hapo imesema ni mzuri kufisha mtumishi wa Mungu hii siri. Ni mzuri kufisha mtu ya Mungu hii siri. Sasa ni Ibrahimu. Wakasema sio mzuri. Akamuuliza kukiwa na watu 50, mtamaliza Sodoma? A. Na kukiwa 20? A. Na kukiwa 10? Hapana. Akamwambia kuna mtu yangu anaitwa Rutu. Naye kumbe malaika walisikia, hawakwenda wote. Yule ambaye aliongelesha Sara, yeye hakwenda safari, hakwenda hiyo safari tena. Biblia inasema alienda mbinguni. Ukisoma 19:1 utaona malaika wawili ndio walienda Sodoma. Soma dadi usikie. Soma usikie. Kila mtu ako na malaika wake.
Wale malaika wawili
Sikia. Pale 18:1 tulisoma ngapi?
Watatu.
Watatu. Sasa hivi wamesema nini? Wale malaika. Kwa hivyo yule aliambia Sara atarudi, alienda mbinguni, akaambia Mungu tumeshiba na tumekula. Mimi nimekuja kukuambia nimepromise Sara mtoto wakati kama huu mwaka ujao. Leta mtoto. Leta. Hao wengine wanaenda safari. Nyinyi mmekula basi leteni. Hiyo haikuwa kazi yenu. Mimi kazi yangu ni Sara apate mtoto. Akabaki akaenda mbinguni. Sara akabaki akipata mtoto. Wengine wawili wakateremka. Wale malaika wawili, ndivyo Biblia inasema. 18 imesema wangapi? Na hapa imesema 19 ngapi? Wawili. Very good.
Wale malaika wawili wakawasili mjini Sodoma jioni. Loti ambaye alikuwa ameketi penye lango la mji wa Sodoma,
Kwa sababu huko ni kubaya, amekosa amani.
alipowaona aliinuka kuwalaki,
Alipowaona aliinuka kuwaraki.
akainama kwa heshima,
Akainama kwa heshima, akasema, bwana zangu.
akasema, Bwana zangu, karibuni nyumbani kwangu,
Mimi niko na furaha kwa wale wanatabua malaika na wanatabua Mungu. Huyu mtu anaona ni watu ya kawaida, lakini ndani ya roho anajua si watu ya kawaida, ni malaika. Anawaita mabwana zangu. Sikia, anawaona, anasimama na sujudu mbele zao, anajiangusha, anaambia bwana zangu, ingieni.
karibuni nyumbani kwangu, mimi mtumishi wenu.
Mimi mtumishi wenyu,
Munaweza kunawa miguu na kulala kwangu usiku wote.
mnaweza kunawa miguu na kulala kwangu usiku wote. Alafu
Asubuhi na mapema mutaweza kuendelea na safari yenu. Lakini wao wakasema, la, sisi tutalala huku mtaani.
lakini yao wakasema, ra, sisi tutalala huko mtaani. Sikia, malaika wanajifanya. Wanajifanya. Saa ingine wewe Mungu anataka upembeleze na unakataa. Malaika umpembeleze upate kile unapata. Wakajifanya tutalala huko mtaani, hatuna haja na wewe, tunaenda. Naye Rutu anafanya nini? Anaenda anazidi kuwapembeleza. Soma.
Loti akawasihi sana,
Rutu akawasihi sana.
mwishowe wakakubali.
Mwishowe wakakubali.
Wakageuka na kuingia nyumbani kwake.
Wakageuka na kuingia nyumbani mwake.
Loti akawaandalia karamu,
Loti akawaandalia karamu.
akaoka mikate isiyotiwa chachu.
Akateke, oh, kumbe ndio mnapenda chapati hivi. Hata malaika kumbe wanapenda chapati hivi. Mimi nafikiria sisi tunapenda chapati. Hawa watu wakulangi kitu kingine ni chapati tu. Malaika ni mashapo, mashapo, mashapo na masupu.
Chapati.
Mashapo. Zinajua tayarisha wakati hata Waisraeli walipokuwa natoka Misri walikuwa wanateremshiwa chakula ya malaika, mana na mikate ndio ilikuwa chakula ya malaika. Wanakula machapo huko. Machapo. Kumbe hata Mungu alikuwa anataka tukulage machapo. Ni shetani ametuletea githeri.
Mungu hakuwa anatengeneza tukulaga hii magetheri. Ilikuwa mashapo na manyama. Haleluya. Na shetani ni mwingine ameleta macholesterol ndio tusikulage nyama. Aki nimekemea hii pepo ya magonjwa nimeikemea. Hii ma pressure nimeikemea. Hii mashukari nimeikemea. Hakuna mahali iko imeandikwa red meat ni mbaya. Hakuna. Ni saa hii. Mungu ametuashiria kwa shetani tukikula nyama za ng'ombe ni mbaya, mbuzi ni mbaya, na malaika wana sauce na wapati cholesterol. Hawapati. Hakuna mahali nimezikosa, wanafurahi sana. Ambia mwenzako hata mimi cholesterol nimekataa. Mwambie nimeikataa.
Nikataa.
Unajua ni kwa nini? Wewe una sosi, malaika waja sosi. Ndio Mungu anaachilia magonjwa. Soma. Soma Pastor Rafa.
Loti akawaandalia karamu,
Lutu akawaandalia karamu.
akaoka mikate isiyotiwa chachu.
Mikate isiyo, yani si mabeke, si ati ufurishe mandazi ndio ati ivule ndio malaika ati aone ni kubwa. Chapati ile imefinya finyo mzuri. Kama ni mandazi ni kagumu. Kagumu haina bacon. Malaika hataki kitu ya kufurisha tumbo na gas. Baking no. Sema baking no. Baking no. Kuna mahali umesikia umekula baking? Si kufurisha hapa tu mandazi ati pastor kula hii mandazi ndio tumbo ivune nisikule mzuri. Chapao. Finywe kabisa na ile mti. Alafu inaekelewa kwa rogeo, si mafuta mnaweka ile mingi, ile inakuwa white, alafu ngozi inatoka kama ile ya chui. Haleluya. Majaribio naye. We, maliza dadi, maliza.
Wakala.
Wakala. Wameshiba. Waliposhiba ndio waliambia nani? Rutu kile kimwarete. Naye wale vijana wa kule wakatokea wakakuja na ile kivua. Tumekuja tumeona vijana wameingia hapa. Akaambiwa, "Oi, si niwapatie msichana wangu." Malaika akamwambia, "We, nyamaza. Rutu nyamaza." Waliambia, walivuta Rutu kwanza. Rutu, hebu simama. Rutu alikuwa anaongea na malaika. Malaika alikuwa na vijana, unajua ni vijana kama hao. Naye amekuja kupembeleza vijana wasiingie. Naye malaika akasema tumeshiba Alafu hii nyang'ao inakuja hapa kuleta upuzi, rudi nyuma. Akamwambia mmekuja kufanya nini?
Mstari wa 10 inasema, lakini wale wageni wakanyosha mkono wao wakamvuta Loti ndani ya nyumba
Lakini wale wageni wakanyosha mkono wao wakavuta Loti mbali na nyumba, enda huko
na kufunga mlango.
na kufunga mlango. Sasa ni sisi tumeshiba. Nakwambia malaika akishiba hakuna adui atakuweza. Hakuna mganga atakuweza. Hakuna uchawi atakuweza. Hakuna tash. Wakaja walifanywa hivyo, walifanywa tash.
Yes.
Walifanywa sema
11 inasema, kisha wakapiga kwa upovu
kisha akapiga tash. Wakapigwa tash. Sema tash. Hapo ndio tash ilianza. Kama hujai ulizo kule tash ilitoka, waliambiwa tash. Waliambiwa tash. Rutu ako nyuma, akaambiwa rudi, tumeshiba, tumekula siagi ndio hiyo, mkate ndio hiyo, tumeshiba. Waambie wakuje. Naye malaika wamegojea, wakaambia tash.
tash.
Hakuna ati kubishana. Ukitaka Mungu apigane na maadui, wacha ashibe uone. Umwambiage Mungu umeshiba uko sawa usikubali nirogwe, hakuna mtu atakuroga. Watakuwa akikuja anaambia umekuja kuroga nani? Oyo wa Jesus Winner, nimeshiba, umuroge. Pokea. Dash. Akitupia hivyo mambo inaisha. Mnanishika? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 22 inasema wakati Ibrahimu alitoa mwana wake wa pekee Isaka akampeleka kwa madhabahu akamlalisha juu ya moto. Wakati alimlalisha kuinua kisu, wakati kisu ilinuka, Mungu akaona upendo wa Ibrahimu, amempatia mtoto wake. Akajua mtoto hawezi kuwa lunch. Akamwambia Ibrahimu, Isaka hawezi kuwa lunch. Angalia nyuma yako kuna senge ya nyama. Kuna senge. Wakati unapatia Mungu, God is a provider. Na kutoka hapo ukisoma Mwanzo hapo chini, simama dadi, inasema Mungu akaambia Ibrahimu, kutoka leo kwa sababu haujaninyima mtoto wako wa pekee, utakuwa baba wa mataifa na uzao wako itabarikiwa.
Kama nyota za mbinguni na mchanga. Hapo ndio neno litoka. Wakati malaika alimtokea, alimwambia, malaika ndio alimuongelesha na akamwambia Ibrahimu, Isaka, hapana, angalia nyuma yako. Akaangalia akakuta sege imeinua pembe juu. Akamwambia, sege ndio hiyo, toa madhabahu, toa nyama, malaika ashibe. Malaika kushiba, akamwambia Ibrahimu, kutoka leo nimeona upendo wako, nimeona kujitolea kwako, utakuwa baba ya mataifa, utakuwa mtu wa kubarikiwa na uzao wako. Hapo ndio baraka ilitoka. Wakati malaika, unajua Mungu aliona upendo wa Ibrahimu na akajua lazima malaika wakule sege. Au hiyo sege ilikuwa inatolewa ifanye nini? We, sege ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya nini?
Ya kukula.
Akule malaika, akule ndio aweze kutoa unabii. Ibrahimu utakuwa baba wa mataifa. Sege ndio ilikuwa pale, aliambiwa usichinje ndugu kijana yako. Sege ndio yuko hapo. Kutoka hapo malaika wakakula sege, akaanza kutoa unabii.
Hata Mungu akaapa na nafsi yake.
Akaapa. Haleluya. Ambia mwenzako, nataka kubarikiwa. Nataka kuinuliwa. Nataka kuinuliwa. Unajua kitu kingine? Malaika wanaweza pigana na maadui zako. Shetani anaweza pigwa na malaika. Ukisoma kitabu cha Yuda 1 namba 9 inasema hata shetani wakati walikuwa wanang'ang'ania mwili wa nani? Wa Musa. Malaika Mikaeli hakuhukumu shetani. Sababu gani? Malaika, kumbe hapo malaika akona uwezo wa kuhukumu shetani. Hapo ndio nilijua. Hebu soma Pastor Mathenge, kama umesoma kitabu cha Yuda.
Yuda 1 mstari wa 8.
Alafu soma wa 9. Soma usikie.
Hivyo ndivyo pia walivyo watu hawa. Ndoto, acha niende 9.
Soma.
Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo katika ule ubishi kati yake na Ibilisi juu ya
Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo katika ile ubishi kati yake na Ibilisi. Sikia, Ibilisi kitu moja atang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Wakati Musa alikufa, shetani aling'ang'ania mwili wa Musa. Aling'ang'ania mwili wa Musa. Akijua Musa amefanya kazi mzuri, hakukosa makosa ya kustaki Musa. Hakukosa. Hata wakati Musa amekufa, anatafuta makosa ndio mwili wake iende jehanamu. Chunga ndugu yangu, usifanyie shetani kazi, ataenda kung'ang'ana na wewe. Alienda kung'ang'ana na mwili wa Musa. Soma, rudia tena wasikie hapo 8. Unajua? Soma, soma wasikie.
hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo katika ule ubishi kati yake na Ibilisi.
Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo katika ile ubishi kati yake na Ibilisi. Kwa hivyo malaika wa Mungu Mikaeli wanabishana na shetani. Walibishana, wakabishana, wakabishana. Mikaeli anasema Musa ni mtakatifu. Musa alitoa watoto wa Misri. Musa alifanya miujiza. Shetani naye anamstaki pale. Wanaanza kubishana. Wakaanza mabishano. Mimi nataka malaika wako ashibe. Ndio shetani akikuja kuleta mashtaka zake akose kitu ya kusema. Ambia mwenzako akose kitu ya kusema. Anabishana. Soma.
Aliposhindana na Ibilisi
Aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye.
na kuhojiana naye
Sasa sikia, kuhojiana ni kufanya nini? Kuulizana maswali. Wewe unataka Musa aende kwako kwa nini? Kwa nini unataka aende mbinguni? Kwa nini unataka achomeke? Kwa nini? Wakaanza kubishana na maswali. Na mabishano.
kwa ajili ya mwili wa Musa,
Kwa ajili ya mwili wa Musa
hakudhubutu
hakudhubutu kumstaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee.
kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Unanisikia? Mikaeli aliambia Mungu na akemee shetani. Juu shetani, na ndio nimekuambia wewe kama huna haki mbele za Mungu, mbele za Mungu, shetani anaweza kukustaki na njia nyingi sana. Na nilikuambia hivyo. Wewe unaona pastor anaongea yake. Angalia shetani anastaki Musa. Shetani anatafuta mpaka Musa dakika ya mwisho. Naye Mikaeli amesimama pale anamwambia no. Musa yes, hapo alikosea, alikasirika. Unajua lazima aseme alikasirika. Alafu ingine alimstaki akamwambia wakati Mungu aliambia Musa aguse mwamba, si aligoka? Sio ni makosa? Mikaeli anasema ndio, lakini akasema no, lakini hata hivyo Musa aliaibisha Farao. Unaona? Walipishana maswali maswali. Na unajua shetani atafuta tu makosa. Hata tule hatuna maona. Haleluya. Lakini Alipoona shetani amezidi, alimwambia sikuulizi na sikuhukumu, lakini Mungu na akukemee. Mungu na akukemee. Kwa hivyo hata Mikaeli anaweza pia Mungu akemee adui yako na amkemee. Anaweza kemea mshai wa kwenyu na amkemee. Anaweza kemea ushai wa kwenyu na ishe. Ambia mwenzako wewe ndio umeshindwa kujua haki ya kubarikiwa. Hiyo ndio kishida tuko naye. Hatujui haki zetu. Wewe
Ufunuo 8 mstari wa 3.
Soma.
Malaika mwingine akafika, anachukua chetezo cha dhahabu, akasimama mbele ya madhabahu ya kufufizia ubani.
Akafika.
Naye akapewa ubani mwingi autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu.
Sikia, malaika wa Mungu akapewa, yani zile vitu mumetoa, ile sadaka umetoa, ile matoleo umetoa, malaika akapatiwa, akapeleka pale kwa madhabahu. Hebu soma hapo, akapeleka pale kwa ubani.
Akasimama mbele ya madhabahu ya kufufizia ubani.
Akasimama mbele ya madhabahu ya kuvizia ubani.
Naye akapewa ubani mwingi
Naye akapewa ubani mwingi autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu juu ya madhabahu
autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi ya Mwenyezi Mungu. Ile mambo yote mazuri unafanyaga, ile maombi unaombaga, na kwanza imeanza sadaka, maombi si inaanza ile sadaka na mabani, ile sadaka unatoaga, ile vitu unatoaga Mungu, ikapelekwa pale na malaika akaipeleka pale mbele ya kiti cha enzi, hapo mbele za Mungu. Alafu na maombi ikapelekwa pale, ikaanza kunukia pale. Maombi yote ile unafanyaga inaendaga kwa Mungu. Usisemage ati maombi yako iendagi. Kama umetolea Mungu inaendaga mbinguni. Ni mimi nimesema. Amesoma hivyo. Amesoma hivyo. Malaika akaishukua akaipeleka mbele za Mungu. Ile chote ile vitu yote ilikuwa inanuka mzuri akaipeleka pale kwa Mungu na maombi. Mungu akaanza kusikia hiyo harufu, anasikia. Akisikia hiyo harufu anaashiria baraka. Malaika ndiye alipeleka hapo mbele ya Mungu. Kama unatoa unasema ni mtu unatolea shauri yako. Malaika wanahudumu hapa, wanaongea hapa, wanaenda mbinguni, wanapeleka hapo, inaenda mbele za Mungu. Maombi na vitu zako zote Mungu anapokea. Wengine hapa wanabarikiwa juu ya kujua. Kama hujui shauri yako. Pastor Rafa anasoma.
Ufunuo 12 mstari wa 7. Kisha kukashuka vita mbinguni,
Sikia, kukashuka vita mbinguni.
Mikaeli na malaika wake,
Mikaeli na malaika wake. Kwa hivyo malaika Mikaeli is the king of all angels.
komanda.
Yeye ndiye conqueror wa malaika wote. Yeye ndiye anaongoza malaika wote. Yeye ndiye mkuu wa majeshi ya mbinguni. Na malaika wake. Soma.
Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo njoka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake.
Naye ikashambuliwa pamoja na malaika wake. Nyoka, shetani na malaika wakafanya nini?
Lakini
Wakashambuliwa. Sema wakashambuliwa. Malaika wa shetani shetani na malaika zake wakashambuliwa na malaika wa nani?
wakashambuliwa
Wa Mungu, wakiongozwa na nani?
wa Mungu Mikaeli.
Na Mikaeli na malaika wengine wakashambulia nyoka shetani na malaika zake. Alafu
Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao.
joka hilo na malaika wake walishindwa. Alafu hatimaye hakukuwa nafasi mbinguni kwa ajili yao. Kwa hivyo
Yule nyoka wa kale ambaye pia huitwa Ibilisi au Shetani, ambaye hudanganya
uitwa Ibilisi au shetani ambaye udanganya
ulimwengu wote, naam, alitupwa duniani
ulimwengu wote, na alitupwa duniani. Kufanya nini? Ndiye anatutesa Ibilisi na malaika zake.
na malaika wake wote
Na malaika zake walitupwa wapi?
duniani.
Sasa mtu ametoka mbinguni na alikuwa anakaa pamoja na malaika Mikaeli na akatoa opposition, akafukuzwa na malaika zake wakakuja. Hajui kile Mungu anataka kukufanyia. Tunataka mtu akutupigania. Wakapigwa na malaika zake wakakuja. Sasa hao malaika ndio nasikia wengine ni basia, malaika wa uongo, malaika wa kudanganya, malaika wa kunyang'anya. Wengine watu kusema unalaani watu ukiwa uchi, wewe utakufa. Wewe si laani mtu wa Mungu. Semeni amen. Na mimi nimetangaza leo, Mtu yote ya Jesus Winner, kusiwe na yeyote atakaye mulaani.
Yes. Yes. Ndio.
Amen. Mtazamaji wangu, nataka nikuletea ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisalimie hewani.
Hebu inua mkono msalimie kwa hewa.
Amen.
Yes.
Naitwa Eliud Kamau. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nilikuja hii kanisa nikiwa nafanya kazi ya askari, lakini nilikuja hapa nikiwa nimerogwa nikarogeka kabisa. Nilikuwa hata nimepasuliwa hii kichwa yote ilikuwa imekaa kando. Bibi yangu akanileta hapa nikiwa hata sitembei, akiwa ananisikilia. Nikakuja hapa, mtumishi wa Mungu kupitia Roho wa Mungu akaniwekelea mkono, na baada ya wiki moja nikaanza kusikia niko na nguvu. Nikaendelea namna hiyo mpaka nikakuwa na nguvu kabisa, nikapona. Nilikuwa nimekaa bila kufanya kazi more than 3 years kwa sababu singeweza. Na wakati nilirudi mpaka hao wakubwa walikuwa nauliza mke wangu, na ulikubali kukaa na huyu mtu namna gani? Na wanawake wengi wakiona mtu yake amegonjeka wanatoroka. Na wewe kwa kubali kukaa na yeye. Wewe kweli ni bibi kamili. Sasa mimi nikashukuru Mungu kwa sababu ile mambo nimepata hii kanisa ni mambo mengi. Nikakuja hapa nikiwa hii mguu karibu kukatika. Pastor akaniwekelea mkono nikapokea uponyaji.
Ikapona, kichwa ikapona.
Kichwa ikapona. Mubarikiwe sana na tuendelee na hiyo upendo.
Kabisa.
Mungu ambariki.
Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Majina naitwa Dorcas, nimeokoka. Nimekuwa na shida ya kichwa, niligongwa. Nimekuwa na shida ya kifua, nimekuwa na shida ya tumbo. Ikifika usiku tumbo inaniuma sana. Nikaenda hospitali nikaambiwa niende nifanyie operation and surgeries. Nikaambia God, may you be my surgery, may you be my operation. Nilikuja hii kanisa, nilipotumia anointing kila wakati napaka, nikapata uponyaji. Saa hii nimepona, nimeona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Caroline Wambui, nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Nililetwa hapa nikiwa nimerukwa na kichwa na Mungu akaniponya. Amen. Wakati nilijifungua mtoto wangu wa tatu, nilirukwa na kichwa. Nikawa mwenda wazimu, nikalazwa Mathari.
Ukapelekwa Mathare.
Nikaletwa hapa na bwanangu nikaombewa.
Ukiletwa hapa ulikuwa unakaaje?
Nani wanakumbuka wakati nilisema nimetoka Kagema nikaolewa Molo? Ni mimi. Nilikuwa nimerukwa kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Na tangu uombewe sasa?
Nimepona kabisa.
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 Mambo ya Mathare?
Sijawahi rudi. Sijawahi rudi. Ningependa kuambia hapa kuna Mungu.
Amen.
Mulete hapa na atapona.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Mtazamaji wangu, vile Mungu anatenda, ningetaka sana niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, na kualika hapa kanisani siku ya kesho, kuna deliverance ya ajabu. Kuja na utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na inua jina lako na bariki jina lako Mfalme na kutukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua utakomboa watoto wako, utawainua, utawatenda mema, wale wagonjwa utawaponya, wale wanaokoka Baba utawaokoa, wale Bwana mapago na mapepo Baba utaondoa hizo laana, wale wamelaaniwa na jamii na wazazi na manyanya na mababu Baba unaenda kuwakomboa na ushindi wako kwenda kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.